Tuko na moja kati ya waimbaji au wahudumu ambao watakuwepo kwenye event ya wakati wa Mungu ambayo itafanyika Mlimani City, ukumbi wa Mlimani City. Yeye atajitambulisha kwa majina yake na anatarajia nini na ametuandalia nini kwenye hii event. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina za uzima.
Nzuri kabisa.
Amina, majina yako kamili?
Okay, mi naitwa Rehema Simfukwe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mmoja wa waandaaji wa ibada hii. Na kwa fursa hii nipende kabisa kuwakaribisha Watanzania wenzangu, hata ambao sio Watanzania, wa nchi za jirani, kama wanaweza, Mungu atawapa neema ya kuja tupate hii experience nzuri ya wakati wa Mungu pamoja. Ninawakaribisha sana. Ni event ambayo kiukweli mimi kwa muda mfupi huu nimeandaa ibada, lakini yes, kuna namna Mungu ametupa neema tena kwa wakati mwingine, kwa neema yake kumfanyia hii ibada, na ninaamini itakuwa ni ya tofauti.
Lakini hii ni ya aina yake.
Kwa hiyo nikuombe sana ndugu Mtanzania, hata ambao sio Mtanzania, ukaribie sana siku hiyo ya tarehe 8 ya mwezi wa 10, namaanisha Jumamosi hii hapa.
Jumamosi hii ya wiki hii.
Tumebakiwa na siku chache sana, na mbali na kwamba tutakuwa na muda mzuri wa kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini tutakuwa na muda mzuri wa kunetwork pamoja. Unajua kuna wakati sisi tunafanya huduma sana na tunakosa muda wa kupata nafasi ya kukutana na watu wengine. Kwa hiyo mbali na kwamba tutaimba, tutamsifu Mungu and all of that, but tutakuwa na muda mzuri wa kunetwork na watu, tujifunze vitu vingine, watu kupata muda wa kuongea nao, kushare nao mawili matatu, kupata exposure nzuri. Kama waimbaji pia tunahitaji hizo exposure nzuri. So ninakaribisha sana, hata kama ni mwimbaji, ni mtumishi wa Mungu, ninakukaribisha sana hiyo siku. Karibu tumtumikie Mungu pamoja. It's going to be amazing.
Sawa, sasa baada ya nyimbo ya Ndio, Ndio ni moja kati ya nyimbo zako ambazo zimekuwezesha kufanya event hata kwenye nchi nyingine za jirani. Baada ya Ndio, nini kinafuata?
Kuna kitu kinakuja na kabla ya huu mwaka kuisha kitakuja, na unajua tuko tunaandaa ibada. So yes, so tunamaliza hii, Mungu anatupa neema ya kitu kingine.
Nguvu zote umeelekeza huko sasa.
Kiko jikoni, yani kimeshaiva. Sio kwamba kiko jikoni, kimeshaiva.
Kimeshaiva.
Bado tu kupakuliwa watu wale.
Yeah.
Kwa hiyo endelea kutuombea, kipo tayari. Bado tu kuachiwa.
Yeah, sasa.
Ameamua, hey, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say ameamua. Yeah. Nani apinge? Baba amesema ndio. Ndio. Oh, nani akatae? Ndio yake ni ndio. Akishasema amesema, Baba amesema ndio, Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Tukutane tarehe 8.